Ya tayari Harmonize ameachia nyimbo yake aliyowashirikisha wasanii wawili ambao ni Bobby Shmurda na Bien, na hii ndio ngoma iliyotaka kuachiwa siku moja na nyimbo ya Diamond Platnumz, ila Harmonize kama alimkwepa Diamond hivi. Binafsi nimesikiliza hii ngoma ya Harmonize inayoitwa Made It, ni ngoma kali sana, ila nimepitia baadhi ya sehemu za mitandao ya kijamii, ngoma hii wanasema haijaifikia kwa ukali nyimbo ya Diamond Platnumz inayoitwa Mapozi, na wengine wanasema ni kama Harmonize alikwepa ushindani hivi dhidi yake na Diamond Platnumz. Pia katika hili Harmonize amejiweka kwenye rekodi ya kuwa Mtanzania aliyefanya kolabo na msanii wa Marekani. Hili pia liliandika juzi katika Instagram yake. Sasa kuna watu wanajaribu kushindanisha nyimbo ya Diamond Platnumz na hii ya Harmonize. Binafsi sina jibu. Mimi naona zote ni ngoma kali tu, ila sijajua kwa mtazamo wako ipi ngoma kali kwako kati ya Diamond Platnumz nyimbo ambayo inaitwa Mapozi na hii ya Harmonize aliyoweza kuiachia siku ya leo inayoitwa Made It. Utakumbuka siku za nyuma tarehe za kuachia hizi nyimbo zilikuwa zinafanana, ila Harmonize akaona isiwe kesi, ngoja nivushe tarehe. Ndo kama hivyo Harmonize ameiachia leo, ila nenda na wewe kaisikilize ya ngoma yake hiyo inayoitwa Made It. Utakumbuka tangu kuanza kwa mwaka hizi ni ngoma ambazo hawa wasanii wawili wakubwa wameziachia na kuwa katika rhythm ya competition kwa mashabiki. Mashabiki wanasema ngoma ya Diamond Mapozi ni kali, pia ngoma hii ya Harmonize wanasema kali. Kwa hiyo haieleweki vitu kama hivyo, so utashusha komenti yako na mimi nitaweza kupita nayo, yeah.